Mimi ulonichiti na mke wangu na Mwenyezi Mungu unayemdanganya kwa kufunga, alafu kumbe haufungi chochote, unazinizini tu. Kati yangu mimi na yeye, nani unamkosea zaidi? Basi ningeomba jioni ya leo tuongozane twende msikitini tukafanye ibada na ukatubu dhambi zako ili Mwenyezi Mungu uwe naye.
Imani thabiti, imani, imani, imani thabiti, imani, imani.
Wasi mwanangu mshikaji.
Nani? Tuache baba.
Wewe ndo wewe mshikaji.
Ndio mimi.
Hebu bwana subiri basi. Hawa mbona kazi baba? Eh? Wewe kwa kazi wacha masiala ujue. Unajua mavazi ya watu mshikaji usikulie baridi ujue.
Sasa kwanza hapo mwanangu.
Kaka, umekula kanzu mshikaji? Ah, nipe kwanza siri ya mafanikio yako kaka. Maana hilo vazi sio la kawaida mwanangu, umenyuka kabisa fake.
Yangu hapana, hivi vitu mimi nimeshaacha. Yaani kitambo sana nimeacha. Ni vyema tu ungeiacha sigara ili tuweze kuongea. Tuelewane.
Ah, kwa hiyo ni kumute nyundo.
Eh, wewe ipige nyundo utaenda kuivutia mbele. Ili hapa tuelewane inabidi hivyo. Ni vizuri.
Eh, baba.
Imebadilika muda sana tangu nitoke kule kijijini nije huku. Na yote imetokea kwa sababu nilipatwa na mkasa ndugu yangu. Lakini haya yote sasa ukaa hapa kukuelezea maana tutakuwa tunapoteza muda. Kama vipi tukifika nyumbani nikupe kisa chote cha mpaka leo mimi kuwa hivi mpaka nimehamia huku.
Kwa familia kuona kama mitaa gani nimetula mshindo wake.
Mimi nakaa hapo nyuma. Yaani na nyumba yangu kabisa ambayo dingi yangu kaniachia. Hata kipindi kitu mimi na wewe kijijini nilikuwa nakupangaga tu turuke. Twende mjini. Nilitaka tuje katika ile nyumba lakini wewe huku nyumbani tukawa tunabaki, lakini sasa nipo katika nyumba yangu. Kwa hiyo ni vyema tungeenda mambo yetu tukaenda kuongelea kwa maana hapa nilikuwa nakaa nisubiri tu muda wa kwenda msikitini. Kwa sababu wewe umekuja basi swala nitailipiza.
Basi kama vile tutoke. Twende ndugu yangu.
Ah, pale leo msikitini amekuja shehe mpya. Eh, akatuswalisha pale na tukapata darasa kidogo, akatoa mawaidha.
Shehe wangu. Ndio shehe wangu.
Ah, lakini kabla ya swala nilitangaza pale kwamba leo nafutulisha nyumbani.
Naam. Naam.
Na tulivyomaliza swala nikakuona leo umechelewa. Kwa hiyo nikasema nikitoka shehe naongozana naye ndamuelekeza. Bwana leo na kidogo kitu nafutulisha pale nyumbani, kuna futuru kidogo.
Ndio shehe wangu. Naam shehe. Basi ni jambo la kheri la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukujalia wewe neema mpaka ukaalika watu tuje kufuturu. Basi shehe wangu, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Basi mimi nashukuru. Shehe Aridi, mimi naomba Mungu afanye wepesi, ujongee pale saa 12.
Naam, naam. Basi inshallah shehe wangu.
Sawa sawa. Sasa mimi naelekea sokoni kabisa kuangalia tena mazaga mengine, mradi nirudi pale mambo ya kazi.
Basi sawa shehe wangu.
Ah, sawa sawa.
Unajua kuna msemo wa Waswahili waga wanasemaga kwamba shetani akizeeka na kuwa malaika mshikaji. Mimi nilikuwa naogoma goma ila sasa ndio nimeanza kukubali. Wewe mwanangu umekuwa shehe. Ah, niambia nini siri ya mafanikio yako?
Yaani usichokijua kwamba mtu kutaka kubadilika ni maamuzi yako. Ni moyo wako kuruhusu kupokea imani. Mimi moyo wangu nimeruhusu kupokea imani. Na haya yote imetokea kwamba kule kijijini tulipokuwepo nilikuwa na msala mzito sana na ndo kanifanya nije huku. Baada ya kuja huku nikakosa mtu yote kushirikiana naye kuendeleza yale mambo ambayo tulikuwa tunafanya mimi na wewe. Huku kila mtu yuko busy na dini. Ikanifanya mimi nilazimike kuingia katika dini. Basi na nikampokea Mwenyezi Mungu wangu.
Na hapa naitafutia njia nzuri huko akhera. Na kitu ambacho nataka nikusihi ndugu yangu kwamba inabidi ubadilike. Kwa sababu hata hapo ulipokuja unaongea na mimi ukiwa uchi, yani upo uchi. Hiyo sio imani. Na kingine, sheria ya kuishi na mimi ndani mwangu inabidi ubadilike.
Kwa hiyo inabidi nianze kupiga vikanzu mwanangu.
Yaani sio vikanzu. Unaweza ukavaa nguo ambayo inaweza ikakustiri, sio kuacha magoti wazi namna hiyo. Huo ni usiri ambao tulikuwa tunafanya huko long time. Inabidi ubadilike ili ndio uweze kuishi na mimi.
Nafanyaje? Na maji nimeshavulia kwa mimi ni adibe. Lakini sasa kuna mwali fulani hivi, mwali ana ngozi ya kutakata mtoto fulani hivi mwali. Yule mwali mwanangu nimetokea kumforget. Umeona? Yaani nimemuelewa ile ile. Sasa nikasema da, mwanangu nimeona na wewe. Yule namba kwa wepesi yule, kwa sababu mimi nakujuaga wewe maisha zangu kipindi kile ukiambia kuhusu dem nakula. Wewe uko tayari kumfanya mtu kodi usile. Kwa hiyo mimi naamini mwanangu utaua.
Matwangi, mimi hizo mambo nimeshaacha. Na hapa naona kabisa unataka kuniharibia somo yangu. Yaani unataka kunibatulia somo yangu ambayo nimeshaimaliza, bado kidogo tu niweze kwenda kuikamilisha katika daftari. Lakini wewe unataka kuniharibia. Naona utakuwa umechoka au huna mada ya kuongea. Kwa hiyo ukinipa ile begi nikupelekee ndani. Alafu wewe ukiangalia mambo mengine ya kufanya. Unaweza ukaenda ukaoga, ukanisubiri hapa saa 12 tukaenda kuswali. Kama hilo begi. Mbona hapa sasa hivi tena? Vipi?
Kiukweli mimi nimeshindwa kuvumilia Shafi. Yaani nimekaa japokuwa sio nakosea, lakini nimeshindwa kuvumilia kukaa bila kukuona. Kwa hiyo nimekuja kukuona.
Unajua nini Neema? Hata mimi mwenyewe huwa nashindwa kukaa bila kukuona wewe. Lakini na force kuto kuonana na wewe kwa sababu najua kuonana kwetu unaweza kusababisha maafa makubwa sana. Kuharibia saumu yako au wewe kuniharibia saumu yangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba uvumilie kwa siku chache zilizobakia. Maana umekula ng'ombe mzima unashindwa kumalizia mkia. Pia nashukuru kwa kuja kuniona. Ila naomba ungeenda.
Sawa, mimi.
Karibu sana.
Asante sana shehe.
Niambie shehe wangu.
Shehe, mimi ujio wangu huu hapa kwako ni kukuomba. Nilikuwa naomba shehe uwe mshenga wangu.
Ni sawa. Na vipi kuhusu shemeji? Au unataka kuongeza mwanamke wa pili?
Kuhusu mke wangu kuna maswahibu kidogo amenisibu, kwa hiyo nimeona kwa muda huu akapumzike kwao kidogo. Kwa hiyo mimi nimeona nipate bibi mwingine nioe kwa kipindi hiki, tunajua tuna sherehe huu mwezi Ramadhani na kuzini ni dhambi. Kwa hiyo nimeona tu nifanye haraka niweze kuoa, na dini yetu inaruhusu shehe kuoa wake angalau hata wanne.
Mwenyezi Mungu na ni sunna Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutaka na amesisitiza. Kwa hiyo nimeona isiwe shida sana. Kwa hiyo kama wewe utalizia shehe wangu kuwa mshenga wangu, basi nikutulie hilo jambo.
Basi sawa shehe wangu, hilo nalo ni jambo la heri. Kikubwa tu ni kumwomba Mungu hilo jambo liwe jepesi. Nikuhakikishie tu hili jambo litakuwa jepesi. Kikubwa ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu.
Asante sana shehe.
Haina shida shehe wangu.
Nashukuru sana.
Yaani usijali kuhusu hilo.
Sawa sawa shehe. Basi mimi hapa naona nikuache.
Naam.
Kuache nielekee kidogo hapo sokoni nikaandae maandalizi. Unajua jioni inakaribia hii shehe.
Naam shehe wangu.
Masuala ya futuru kidogo.
Sawa sawa.
Kwa vile naandaa mwenyewe basi lazima nianze mapema.
Basi haina shida shehe wangu, karibu sana.
Ah, mimi nashukuru shehe.
Usiwe na hofu shehe wangu.
Ah, siku nyingine.
Haina shida, karibu sana.
Ah, sawa.
Wewe vipi?
Usiniulize vipi bwana wewe. Aniona hata mabwana zako majambazi wanachungulia chungulia pale. Wewe anabateki kaniwahi. Yule angenikuta kani vikulokolo kama jana asubuhi. Ningeshamvunja vunja ungekuta maiti bwana. Kulingana na majengo ya serikali.
Upolo.
Wewe tena ana bahati ndipo kwenye funga kanikuta niko kamili. Ningeshamuumiza huyo.
Alafu mbona sikuelewi? Maana mabwana zako, maana upolo.
Kwani nipishe mimi niingie zangu ndani.
Unachukua zako tunakuja na kupiga kuna sisi na bwana zako.
Mambo
Poa, kwema.
kwema, nadhani hii sura sio ngeni kwako, yani nadhani unanifahamu. Umeona bwana. Sasa nadhani mara kwanza tulionanaga, lakini tulikutana katika mazingira ambayo sio rafiki sana, lakini mimi niseme tu kwamba wewe ni mtu mwenye bahati sana, kwa sababu mimi kwenye mikono yangu haijawahi kuzama mtu afa akatoka. Sio umenipata? Yaani mimi mtu akizama kaishi, lakini wewe umezama mpaka umetoka. Ni kwa sababu tu nisiwe mwongeaji sana, niseme kwamba msela nimekumiliki. Yaani kifupi nimekupenda yeye. Msela kakuelewa. Umeona bwana?
Hapo nimekuelewa sana. Lakini huwezi kupata bahati ya kuwa na mimi kutokana na huo muonekano wako. Alafu unaonekana una tabia mbaya. Nadhani unakumbuka mara mwisho ulinifanyia nini. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa na wewe. Kwa jinsi ulivyo, unatakiwa kutafuta wanawake wanaojiweza, sio mimi. Mstaarabu na heshima zangu na jistiri, siwezi kuwa na wewe. Maana nikikupeleka kwa wazazi wangu huwezi kukubalia. Na kingine kwa kushauri tu, hebu jaribu kubadilika. Labda unaweza kupata mwanamke mstaarabu. Na ukibadilika, naweza labda nikakufikiria.